Leo nakuletea stori ya mshikaji bwana aliyekuwa anampenda sana demu. Demu mkali mno. Nitakwambia huyo demu anaitwaje, huyo demu jina lake. Jamaa bwana katika swaga swaga akaona kwa nini simwimbie demu ili anielewe. Si unajua peace zikiwa kali. Zikiwa kali inabidi uforce hata kwa kuimba, kwa kufanyaje. Mwamba akaamua apite naye. Hapo huwezi kukataliwa hapo.
Maisha yangu mi
Nishafanya wengi la
kukutana na wengi
kama warembo na nishakuwa na wengi la.
nimeshakuwa na wengi la sio siri umewazidi
Uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama wengine wanavyodhani, bali ni nzuri tabia.
Hekima na ukarimu wako, busara na imani, uzuri sio pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani.
Unamsifia mtoto, anatakiwa umsifie, sio unaja kigumugumu tu, hela huna hata kusifia unashindwa. Nikikupata milele nitafurahi, taimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Hapo asipokuelewa utakuwa na matatizo. Basi mwamba jamaa akaona kitu kimeanza kunoga. Mara demu akaanza kuzingua, si unajua unajionaga wazuri. Jamaa akaona huyu ananizingua huyu. Jamaa akaona abadilishe story, akaona huyu nimpe makavu. Jamaa akampa makavu kwanza kidogo. Wawe raga kilo mpe makavu huyo. Endelea kulingalinga nitakuwa nitaka.
Kuringaringa za nitaka, sitaki kuwataja kwa majina. Nipe moyo, nipe roho, nikusajili
BASATA wewe niletee.
ili nikitafuta wa nyimbo wasije wakanizima.
Demu akaa kama ameelewa fulani hivi. Jamaa kumbe ana wengi hivyo namtaka. Akaona hapa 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 hapa. Jamaa sasa akabidi aje atutambulishe. Aje atutambulishe washikaji, oya yule demu kwani yukoje? Jamaa akaja na stori zake. Sema sura yake mtaratibu,
Mwenye macho ya aibu, sahau najaribu,
wewe ila namkumbuka sana, yake mahbibu amenitibu yake oya alomfanya silali.
umbo lake mahbibu, siri karibu, bado namkumbuka sana,
Jamaa akaona kumbe watu wauni, tukasema si uje ututambulishe sasa tumuone kabisa, sio unatutajia sifa zake. Jamaa akasema ngojeni nakuja naye. Jamaa
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza
wewe leo namtangaza, yuko wapi? Huyu hapa huyu.
huyu hapa, huyu nampenda, huyu hapa, huyu ananipenda.
Acha kabisa, huyu hapa huyu ananipenda, sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi yana.
Sijarogwa ndugu yenu, ni mapenzi nayopatiwa. Mwana kanipa kisamvu, kipapatilo nyama ya njiwa.
Yuko wapi? Huyu hapa huyu. Jamaa bwana akanogewa, si akasepa nyumbani, akaona mimi hapa hamna. Jamaa akaamsha, tunamtafuta hatumuoni. Oya, mapenzi vimchanganya.
Tafutwa, nimepotea, wiki imekata, ndugu wamechachama, wananitafuta, nimepotea, mwezi umekata.
Ehe, haujapotea wewe. Ndugu anamtafuta, ameenda wapi? Nimepotea. Jamaa tumuoni, tumemtafuta sana, tumemtafuta mpaka tukasema hii. Mara bwana demu akamwambia kwa nini tusioane? Mimi nataka unioe, kwa sababu demu kanogewa. Jamaa akasema do, sasa kwa kipato changu mimi maisha yangu nafanyaje? Maisha magumu nafanyaje?
Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro.
Yangu yananishinda, hali mbaya, sina godoro, na vipi kuhusu wazazi wako kielimu?
Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya na kakasoro.
Jamaa shule haipo, anaga kasoro, nafanyaje? Hela hana mshikaji, maisha magumu. Basi wakaishi hivyo hivyo kibingwa nini, ikabidi wachelewe kwanza kuoana nini, si unajua kuchunguzana siku hizi mnachunguzana sio nini. Basi jamaa baada ya miaka kwenda miezi nini, demu akaanza kubadilika. Sasa akaona jamaa hataki kumuoa huyo, ananizingua. Demu akabadilika. Sasa demu anaitwa nani?
Anaitwa Zuwena huyo demu mwenyewe amebadilika.
Amebadilika sana, yani shamu lake bizua leo sio yule wa jana. Natamani ungemwona japo ungemwona kidogo tungemwona, ungemwona,
Zuwena, Zuwena bwana amebadilika. Zuwena amebadilika.
ungemwona Zuwena, ungemwona.
Tunafanyaje sasa? Zuwena amebadilika. Basi jamaa akabidi demu amebadilika. Jamaa akaona hii isiwe tabu, kwa nini tusiachane tu, tusiachane, tusiachane.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe sababu, usiufosi moyo kupenda usikostahili.
Ndia isiwe sababu. Jamaa akaona tu, kwa nini kama imeshindikana kuendelea kuwa na
Ya nini kung'ang'ania kwa sababu siwezi na mapenzi nishakairi, tena niko tayari vipigwe vinubi kengele kwa sherehe, kinagaubaga mbele umati tuachane.
unang'ang'ania nini? Zuwena amebadilika. Jamaa anaona asiwekwe hesabu da. Jamani, basi washikaji wakaachana. Zuwena na mshikaji wetu wameachana rasmi. Kwa hiyo kila mtu na mishe zake sasa. Kilichofuata ni nini? Jamaa tu akawa anamisi
Kwanza we dada,
jamaa.
we dada, sogea nishageuka, mapenzi yalinikausha, natamani kuwa single, ila na upwiru na kabako, mabinti wamevifunda, hao ndio wanatoa roho, na siri tu ya jambo lile ni kama chakula lazima nile, mi mbovu sana jambo na ufundi wa kutosha.
Da, jamaa alikuwa anaimba tu yani da. Natamani kuwa single. Ila ndio basi jamaa analia tu, anajikuta upwile unamzidia. Jambo lile. Wewe jamaa anamisi bwana. Ni mbovu jamaa, kumbe alikuwa ni mbovu, ndio maana alipotea. Jamaa alikuwa anapenda yale mambo. Sasa jamaa da, na ndo ashaachana na Zuwena bwana, alikuwa anampaga tu mpaka alipotea. Basi jamaa ikabidi awe anamisi tu, ni mrembo da.
Hello, hapo vipi sijui unanisikia?
Nampigia simu hivyo hivyo tu.
Hello, na maneno natamani kukwambia.
Zuwena,
Hello, tafadhali usije nikatia.
hello,
Hello, ona mpaka nasahau kusalimia.
hello, nakusalimia, habari gani Zuwena?
Habari gani?
Jamaa alimisi Zuwena, akabidi ampigie, lakini Zuwena bwana, Zuwena haeleweki. Basi jamaa alichoamua yeye kama vipi atafute tu mishe nyingine, akasema mimi sikomi, tafuta wakali kuliko Zuwena. Kwa hiyo siachi,
Nikiumizwa na huyu kesho na mwingine.
sikomi, hakuna kukoma.
Sikomi, sikomi, licha mateso haya.
Sikomi licha ya mateso haya, hakuna kukoma. Wanaume hamna kukoma. Don't forget to subscribe my channel, YouTube channel @hakunaga90 kama nitakavyoandika hapo chini. Usisahau kufollow my Facebook account Hamis Hakunaga. Usisahau kufollow my Instagrams tena Hamis Hakunaga. Pia usisahau kufollow my TikTok inaitwa Hakunaga 90. Nimeweka kapicha fulani hivi. Thank you, thank you very much.